Kwa wakati huu nitapenda sasa kumkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Nnunu kwa neno ambalo Bwana amempa kwa ajili ya kutuhudumia siku ya leo. Mungu amempa neno na yeye atakuwa mhubiri wa neno la leo. Ni waombe wote ambao tumekuja nyumbani mwa Bwana tuweze ku pay attention, tuweze kuwa makini kulisikia neno ambalo Bwana analiambia kanisa letu na hata wale ambao watapata kulisikia neno hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu niwasikie Bwana asifiwe. Hebu niwasikie tena Bwana asifiwe. Hebu niwasikie tena Bwana asifiwe. Hebu niwasikie tena Bwana asifiwe. Nimkaribishe Pastor Nnunu kwa ajili ya neno la Mungu.
Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, tunalibariki jina lako tena na tena. Mtakatifu, mtakatifu. Asante kwa ajili ya wakati huu tena Bwana, umenipa kusimama mbele ya watumishi wako, watu wako, your precious people in your sight, oh God. I thank you for your goodness and your mercy and this opportunity that you have given me, oh God. I give myself unto you, oh God, so you can use me, oh God. Katika jina la Yesu, tumia midomo yangu Bwana, ukanijaze kwa jina la Yesu. Sema na watu wako Bwana, ponya mioyo yao, igange mioyo yao Bwana. Walioinama ukawape tena nguvu katika jina la Yesu. Waliochoka ukawape tena nguvu Mfalme, kwa jina la Yesu. Kwa maana unasema kwamba watakaokusubiri wewe watapaa kama tai, utatia nguvu tena ndani yao, watapaa kama tai katika jina la Yesu. Wape nguvu tena asubuhi ya leo, maana tunakwenda kujifunza the power of the Holy Spirit, nguvu na uweza wa Roho wako Bwana, katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kuwa juu yetu, kuwa juu yangu Bwana, katika jina la Yesu. Tia nguvu kanisa lako Bwana, pote duniani, tia nguvu tena kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kujifunza nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ni nani?
Hallelujah.
Huyu Roho Mtakatifu anafanyaje kazi?
Jesus.
Kwa nini alikuja duniani? Biblia inasema kwamba hata Mungu alipomtuma Yesu ili Yesu aweze kufanya kazi duniani, ilibidi Roho Mtakatifu aje juu yake. Kila aliyepewa kazi na Mungu alipokuja duniani, Roho Mtakatifu alitakiwa kuwa juu yake kwanza. Hiyo inakuonyesha kwamba hata Ukristo hatuwezi kuendelea na Ukristo kama tutamtoa Roho Mtakatifu nje ya Ukristo. Hallelujah. Hallelujah. Somebody, I want to hear somebody say amen. Hallelujah. Huyu Roho Mtakatifu ni nani jamani? Ambaye Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli ambapo walipokuwa wamefungwa miaka 40, walipokuwa wanapigwa na Wamisri, Biblia inasema ya kwamba malaika akamtembelea mamake Samsoni, akamwambia kwamba utachukua mimba na mtoto huyu atakuwa mwanaume na mtoto huyu ataikomboa Israel.
Come on.
Alafu ukiendelea kusoma Biblia inasema kwamba na Roho Mtakatifu akamjilia Samsoni kwa nguvu, ndipo Samsoni aliweza kupigana na adui wa Israel. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Ambaye bila yeye hatuwezi kufanya kazi, ambaye bila yeye hatuwezi kupendana, ambaye bila yeye hatuwezi kufanikiwa, ambaye bila yeye ulimwengu usingetendeka.
My God.
Kwa sababu Biblia inasema hapo mwanzo, haleluya, Roho Mtakatifu akakaa juu ya maji. Kwa maana hata katika uumbaji wa dunia hii tunamuona Roho Mtakatifu anahusika. Biblia inasema ya kwamba yule aliyekuwa anamtangaza Yesu kwamba anakuja, ambaye alikuwa ni Yohana Mbatizaji, Biblia inasema ya kwamba mama yake Alipata yule mtoto, na malaika alimwambia baba yake Zakaria kwamba mtoto huyo atajawa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu ile kazi aliyokuwa anakwenda kuifanya alihitaji Roho awe juu yake. Huyo Roho ni nani? Huyo Roho wa nini? Biblia inasema ya kwamba Bwana akachukua udongo akaufinyanga, halafu akapumulia pumzi yake. Lakini tunaona wanyama hawakuwapumulia pumzi. Hata kama wanyama wanapumua leo, lakini hawana roho. Biblia inasema tumfanye mwanadamu kuwa kama mfano wetu. Halafu Bwana akapumulia pumzi. Halafu roho ya Mungu, ile pumzi ya Mungu ikaweka uzima ndani ya mwanadamu.
Hey.
Haleluya. Alipoumba mimea, alifanya mimea ikakaa kwenye udongo, ndio inaweza kuishi. Alipotengeneza samaki, akafanya samaki wanaishi ndani ya maji. Maji ndio yanafanya samaki wanaishi. Alipoumba mamba, alifanya wakakaa ndani ya maji, kule ndiko wanakoweza kuishi. Lakini alipokuja kumuumba mwanadamu, haleluya, sambare, akapumulia pumzi, kwa maana bila pumzi hauwezi kuishi. Bila Roho wa Mungu mwanadamu hawezi.
Ndio.
Haleluya. Tunakuwaje leo tunamdharau Roho Mtakatifu? Tunakuwaje leo tunamtoa nje ya maisha yetu? Tunakuwaje leo tunamtoa nje ya maamuzi yetu?
Come on.
Huyo Roho ambaye Yesu anasema atawafundisha mambo yote,
Jesus.
atawakumbusha mambo yote. Biblia inasema ya kwamba huyu Roho anajua siri za Mungu.
My God.
Kwa maana hiyo Roho Mtakatifu ni his intelligence of God.
Ndio. Akili ya Mungu.
Hallelujah.
My God.
Anawezaje kuwa ignored? Anawezaje kusukumwa pembeni? Biblia inasema ya kwamba kwenye the book of Acts walikuwa na kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu ya Mungu, kwa sababu yule Roho aliwajilia, na Biblia inasema akishawajilia mtapokea nguvu.
Jesus.
Haleluya. Na hiyo nguvu ndio itafanya mwabadilishe wengine.
Hallelujah.
Hiyo nguvu ndio itafanya watu wakombolewe. Hiyo nguvu watu wataokoka. Hiyo nguvu vilema watatembea. Hiyo nguvu viziwi watasikia. Waliotasa wanapata mimba kwa ajili ya hiyo nguvu. Hiyo ni nguvu gani?
My God.
Hiyo ni nguvu gani? Hiyo ni nguvu gani hiyo? Hiyo ni nguvu gani ambayo mtu wa Mungu akiwa amepewa jukumu la Mungu hawezi kufanya kazi bila hiyo roho? Haleluya.
Hallelujah.
Bila hiyo roho. Haleluya. Tena akaenda little bit further. Mungu akaenda zaidi. Kuna wengine akawataka wawe Nazarites. Kwa Kiswahili mnaziri.
Nadhiri.
Mungu akawataka wengine wawe wanadhiri wa Mungu. Biblia inasema kwamba malaika alipomtokea Manoa, baba wa Samsoni, mama wa Samsoni, akamwambia utapata ujauzito,
Ndio.
mtoto wako atakuwa mwanaume. Alafu akaanza kumpa masharti, akamwambia na wembe usipite kichwani mwake, wala asinywe kileo, wala asinywe mvinyo.
Jesus.
Huyu roho ambaye akiwa juu yako anakuwa na masharti fulani fulani.
Hey.
Kwa maana yule aliye na roho watu watajua kama ana roho, kwa maana kuna vitu unakuwa hufanyi. Haleluya. Ni wangapi wetu wana roho asubuhi ya leo, lakini wanajikuta wanafanya vile vitu ambavyo walikuwa wanafanya zamani? Yamkini kuna kakitu kametokea, ndio maana kuna vitu ambavyo roho amekukataza unaendelea kuvifanya. Lakini asubuhi ya leo ukiondoka mahali hapa, unakwenda kufanya maagano mapya na Bwana na kumwambia nataka kwenda na wewe. Esharabakasaya ila bonde lebohosha.
Tusaidie Yesu. Hallelujah.
Haleluya. Huyu roho akija juu yako anakubadilisha.
Come on.
Peter alimkana Yesu. Peter alimkana Yesu mara tatu. Lakini Biblia inasema yule roho alipokuja juu yake aliwaambia, niueni kama Bwana wangu, lakini kichwa changu niwekeni chini. Kwa maana roho anakubadilisha. Yale unayoyaogopa unakuwa huyaogopi tena. Haleluya, somebody. Glory to Jesus.
My God, my God, my God.
Hallelujah.
Glory to God.
My God, my God. I I feel like I want to fly.
My God, my God.
Koba shatabahando kosha.
Glory to God. Glory to God.
Rondo lolobosha.
Yes, Lord.
Hallelujah. Biblia inasema Roho alipomjia Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli, Biblia inasema ya kwamba akaanza kutoa unabii, akaanza kutabiri, halafu Biblia inasema na sura yake ikabadilika,
Jesus. Ndio. Hey.
akawa mfano mwingine. Na ule mfano ambao Bwana alimbadilisha ndio ile kitu ambao Mungu anataka kuitumia sasa.
My God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Ni wangapi wetu wana kiu asubuhi ya leo ya kutumiwa na Roho Mtakatifu? Ni wangapi wetu wanatamani watoto wetu wangejawa na Roho Mtakatifu? Kwa maana vile wasivyoviweza wataweza. Kama shuleni walikuwa wanafeli, watafaulu. Kama walikuwa wanakataliwa, Roho Mtakatifu anaweka favor juu ya watoto wetu.
Jesus.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to Jesus.
My God.
Unastahili Bwana, unastahili kupokea utukufu asubuhi ya leo.
Ndio. Ndio. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus
Anasema you shall receive power after the Holy Ghost.
has come upon.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia yule Roho.
Ndio.
Aliwaambia wanafunzi wake, mkae hapa mpaka mtakapovalishwa nguvu.
Jesus.
Maana huwezi kufanya kazi bila ile nguvu.
Ndio.
Haya. My God, my God. Yesu mwenyewe alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anabatizwa yule dove kwa Kiswahili sijui ni nini, lakini alikuja mahali hapa, yule wote njiwa alikuja mahali hapa kuonyesha kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa, nipendezwaye naye, mfuateni huyo, kwa maana roho yangu iko juu yake. Hallelujah, yes God, Roho Bwana yuko juu yake. Atageuza mioyo ya watoto kwa baba zake, atageuza mioyo ya baba kwa watoto, kwa sababu shetani akiingia huwa anavuruga mioyo ya watoto, anavuruga mioyo ya wazazi, lakini anasema huyu akiingia ataweka upatanisho ndani ya familia, huyu akiingia ataweka upatanisho.
Ah! My God.
Katabahasa ni nani?
My God, my God.
Ni kitu gani?
Jesus.
Ni nguvu gani? Ni uweza gani? Haleluya, asante Yesu.
Hallelujah.
Huyu Roho akiongea ana uwezo wa kufanya.
Come on. My God.
Sisi wengine tukiongea hatuna uwezo wa kukikamilisha, lakini huyu Roho akiongea ana uwezo wa kukikamilisha. Kila aliyetumwa duniani kwa kazi ya kimungu alihitaji Roho Mtakatifu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ukitaka kutumika vizuri na Roho Mtakatifu lazima umuonyeshe kwamba wewe ni mjinga.
Ah! My God, my God.
Wenye akili sana wanapata shida kumpokea.
Jesus. Kweli.
Wenye pesa sana wanapata shida kumpokea.
Kweli.
Ni tajiri, ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. My Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu unatakiwa kumwambia kwamba I don't qualify. Once you see yourself you're qualified, utakuwa na shida na Roho Mtakatifu. Hallelujah.
Jesus.
Thank you Jesus. Asante Yesu.
Good stuff.
Hakuna anayeweza kufanya mapenzi ya Mungu kama huna huyu Roho. Unaweza ukayajua mapenzi ya Mungu kwako, lakini kuyatimiza sasa, kwa sababu yeye anakuempower, yeye anakupa power, yeye anakuwezesha kuyafanya.
Ha! Anakuwezesha
Do you know you can even get saved without the Spirit of God? Kwa sababu kuokoka unaweza ukaokoka au ukampa Yesu maisha, kutembea sasa.
kutembea
Kwenye kutembea hapo ndipo panaonyesha sasa
na mhitaji.
tunamhitaji zaidi.
Kweli kabisa.
Kwa nini? Atakuwezesha kuyafanya yale ambayo huyawezi. Kama ulikuwa addicted na sigara, anatoa hamu ya sigara, afu yeye anaingia.
My God.
Haleluya! Unakuwa na kiu ya Mungu. Biblia inasema Yesu alikuwa amejawa na kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yake.
Come on. Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anakuwezesha kuyaacha yale ambayo usingeweza kuyaacha. Anakuwezesha kuyajua yale ambayo usingeweza kuyajua. Anafungua ufahamu wako, anakupa ufahamu wa kimungu. Haleluya.
Jesus.
Asante Yesu.
Wangapi wanafurahia somo hili asubuhi ya leo?
Hallelujah.
Haleluya. Biblia inasema kwamba hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Yoyote anayemfuata yeye hukubalika na yeye.
Ndio.
Biblia inasema mtu wa taifa lolote anapomtafuta Mungu hukubalika na yeye.
Jesus.
Haleluya. Thank you Jesus. Tunamuona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anafanya vitu kwa uhitaji wa dunia.
Ndio.
Biblia inasema kwamba Yesu akasema nitakwenda, nitawaletea msaidizi. Kwa sababu Yesu alijua bila Roho hawataweza.
Kweli kabisa.
Hata yeye mwenyewe ilibidi Roho awe juu yake. Sasa yeye ili aondoke, yule Roho aje aweze kuwawezesha wanadamu. Hallelujah. Thank you Jesus. Kwa sababu aliona shida ya Waisraeli. Biblia inasema kwamba Israeli walimuudhi Mungu. Mungu akawapeleka kwenye utumwa kwa miaka 40. Kwa hiyo Wafilisti wakawatesa sana Waisraeli. Alafu Mungu alipoangalia duniani, akaangalia tumbo ambalo liko tasa, ambalo lilikuwa ni tumbo la mamake Samsoni. Akamjia akamwambia, utapokea mimba. Utapokea mimba na mtoto huyu atakuwa ni mkombozi wa wana wa Israeli. Haleluya.
Hallelujah.
Ila hivi vitu sasa ndio ambavyo hapashi kuvifanya. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho Mtakatifu ni utatu wa Mungu, moja katika utatu wa Mungu. Wewe una nafsi, roho na mwili. Mtu akitoa roho yako umefariki. Na Mungu hawezi kuoperate kwenye maisha yako bila Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Hey.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi kusema unampenda Mungu huku unampinga Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ana tabia ya kusema na moyo wako.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati mwingine tunafikiri kumsikia Mungu ni vigumu sana, lakini Mungu alinikumbusha jana wakati naomba mambo mawili, akasema trust and obey. Anasema wengi wenu mna shida ya kutii na kuamini.
Na kuamini. Kuamini na kutii.
Wengi wenu mna shida ya kutii, kujua mnajua. Haya yote yamkini ninayosema leo unayajua, lakini umetii.
Ndio. Ha? Jesus.
Ukikubali na kutii utakula,
Mema ya nchi
bali ukikataa,
utaangamia.
swala ni kwamba unatii au unasikia neno la Mungu kama knowledge. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Au unasikiliza neno la Mungu kama knowledge.
Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Tufungue the book of Luke 1:15. Kitabu cha Luka 1:15. Hallelujah. Tunaona Roho Mtakatifu alipoajilia watu waliweza kufanya mambo makubwa. Biblia inasema kwamba Roho alipomjilia Samsoni aliweza kuchana mdomo wa simba. Roho alipomjilia David akiwa porini aliweza kuchana mdomo wa simba. Roho Mtakatifu akiwajilia wanadamu wanaweza wakafanya vitu ambavyo unaweza ukashangaa.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The book of Luke chapter 1 verse 15. Kitabu cha Luka 1:15. Alrighty, let me go.
I'm here.
Okay. Thank you Jesus. Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah.
Naweza kusomea.
Thank you Jesus. Tutasoma Luke 1.
Tayari.
Tutaanza nafikiri mstari wa 11. Sorry, verse 11.
Tokewa na malaika wa Bwana. Nani alikuwa? Ni Zakaria. Zakaria alikuwa mmoja wa wapristi. Amen.
Amen.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake ataitwa Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake.
Jesus.
Kwa nini Roho anapoajilia watu anawapa instruction, anawapa maelekezo kwamba usifanye hivi, usifanye hivi? Alipomwendea mamake Samsoni akamwambia mamake Samsoni, sio tu kwamba Samsoni hatakunywa, na we mwenyewe usiguse. Roho Mtakatifu ana tabia ya kujiwekea vitu vyake. Umeona vile ambavyo sisi wamama tukiwa tuna oro, tunajua zile oro zenyewe zinaenda fasi za juu juu, huwa tunajua kuzitenga. Tunajua kutenga dhahabu zenyewe zinaenda sehemu za maana na zile ambazo haziendi sehemu za maana. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Roho Mtakatifu naye anajua jinsi ya kujiwekea, anajua jinsi ya kujihifadhia, na akijihifadhia anakujaza.
Na.
Haleluya.
Hallelujah.
Zakaria akamwambia malaika, mstari wa 18, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel, nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
Ah. Hallelujah. Hallelujah.
Malaika akamjibu, okay, natazama utakuwa bubu
Ah.
usiweze kusema mpaka siku ile atakapotukia haya, kwa sababu hutayasadiki maneno yangu, hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Ndio.
Tunaona jinsi ambavyo hapa Zakaria alipata wasiwasi kidogo kwamba nitajuaje. Ukienda kule kwa Samsoni nako kwenye kitabu cha Waamuzi, baba yake naye Samsoni alimwambia mke wake. Biblia inasema mke wake alipokuja kumwambia kama kuna malaika mtu amekuja kunitembelea akaniambia hivi na hivi na hivi, Biblia inasema kwamba na yeye alikwenda kumuomba Mungu. Akamwambia Mungu, ninakusihi na kukuomba huyu mtu aje tena ili aweze kuniambia jinsi ambavyo napaswa mtoto huyu tunapaswa kumkuza.
Ndio.
Lakini tunaona hapa malaika wa Bwana alimwambia Zakaria, wewe hautafanya nini mpaka siku hiyo ambayo mambo yatafanya nini? Kwa sababu hukuamini. Kumbe haya mambo ya kutokumwamini Roho Mtakatifu ni hatari sana.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus akamnyima uwezo wa kusema. Ngoja hilo tuliache kwanza. Hallelujah. Katika Agano la Kale tunaona Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja. Roho Mtakatifu alikuja kwenye Agano Jipya huko. Lakini tunaona Agano la Kale wote waliokuwa wanaitwa manabii, Roho Mtakatifu alishuka juu yao, wakaifanya ile kazi walioitiwa. Walipomaliza Roho akaondoka. Hakuna aliyeweza kufanya bila ile Roho. Alafu Biblia inasema na wale walioandika neno la Mungu, Biblia inasema walijiliwa na Roho ndio wakaandika kitabu cha Mathayo.
Hey.
Alijiliwa na Roho ndio akaandika kitabu cha Luka.
Hey.
Alijiliwa na Roho ndipo akaandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Roho alikuwa anatembea tembea kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu anakaa katikati ya neno la Mungu.
Jesus.
Ndio maana wakati mwingine ukiwa unaomba, uko katikati ya kuomba, kuna swali unamuuliza Mungu, unaona kuna andiko linakuja, Roho anakukumbusha
Ha. Ndio.
iliyokuwa ahadi ya Mungu juu ya maisha yako.
Watu wawili ambao walikuwa very powerful kwenye Agano la Kale, ambao walikuwa na uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu, walikuwa ni David and Samuel. Wao hawakujazwa na Roho Mtakatifu walipokuwa wamezaliwa kama Yohana Mbatizaji, lakini Biblia inasema ya kwamba David, Roho wa Bwana aliposhuka juu yake aliweza kuchana mdomo wa simba.
Ndio.
Roho wa Bwana aliposhuka juu yake aliweza kumpiga Goliati. Roho wa Bwana aliposhuka juu yake aliweza kupigana vita. Roho wa Bwana aliposhuka juu yake. Ndio maana tunaona kuna kipindi David alimkosea Bwana, akasema usiondoe roho wako juu ya maisha yangu.
Ndio.
Don't remove your spirit out of my life.
My God.
Don't cast me out of your presence, oh God, because I need your presence.
Hey.
Jesus, Jesus, Jesus. I need your power. I need your glory to do your work.
My God.
I need you, Jesus.
Jesus.
I need you like never before. Nilikuwa na wewe lakini nakuhitaji zaidi. Nilikuwa naomba lakini nahitaji kuomba zaidi.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Glory to God. Asante Yesu. Hallelujah. Kwa nini Roho Mtakatifu ana masharti? Kwa nini waganga wa kienyeji wana masharti?
Ah.
Kwa nini mapepo yana masharti?
Ah.
Mtu anaweza akawa tajiri amepata vitu kwa uchawi, lakini halali kitandani.
Ndio. Come on.
Mtu anaweza kuwa tajiri, my God, my God, lakini ameambiwa asioge. Kitu gani hicho ambacho mapepo yanataka masharti na Roho Mtakatifu anataka masharti? Sehemu nyingine anataka uwe mnadhiri. Kwa nini? Haleluya.
Hallelujah.
Yohana alikuwa mbatizaji na yeye ndio alimintroduce Yesu. Samsoni, haleluya, alikuwa mnadhiri wa Mungu. Yohana alikuwa mnadhiri wa Mungu. Samueli alikuwa mnadhiri wa Mungu. My God, my God. Yesu mwenyewe alikuwa mnadhiri wa Mungu. Kwa nini walikuwa wanadhiri wa Mungu? Na Bwana anakuruhusu wewe na mimi kuwa wanadhiri wa Mungu tukitaka kuweka nadhiri. Haleluya. Sijui kama mlikuwa mnalijua hilo. Unaweza ukaweka nadhiri kwamba kwa mwezi mzima nitafanya hivi na hivi na hivi. Kuna wale ambao nadhiri zao ni mpaka kufa, ambao wameandikwa kwenye Biblia.
My God.
Lakini kwa sababu ya nature ya mwanadamu tunaogopa kumwekea nadhiri Mungu mpaka kufa, kwa sababu somewhere tutaivunja. Lakini nini? Lakini tunaweza tukaweka nadhiri kwa wiki nzima, tukaweka nadhiri kwa mwezi mzima, tukaweka nadhiri kwa miaka 3 au mwaka mmoja. Roho Mtakatifu anafanya kazi vizuri sana na nadhiri.
That's good. I like that.
Hallelujah. Hebu twende kitabu cha Numbers, Hesabu 6:16. Kitabu cha Hesabu 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nataka kuwaonyesha jinsi ambavyo unaweza usiwe mnadhiri lakini ukaweka nadhiri ili muweze kupata picha. Hallelujah.
Hallelujah.
Kitabu cha Numbers 6 mstari wa kwanza. Amen. Pastor, can you read for us?
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli waambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siku ya divai wala siku ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu, tangu kokwa hata maganda. Siku zote za nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimfikirie kichwani mwake, hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana, Atakuwa mtakatifu, ataziacha nywele za kichwani mwake zikuwe ziwe ndefu.
Hiyo inaonyesha kwamba wewe na mimi tunaweza kuweka nadhiri. Lakini tukiweka nadhiri kuna vitu vinapaswa vifuatwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambazo unajiwekea wewe mwenyewe. Tunaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Kuna vitu ambavyo hata kubali uwe navyo akiwa anaishi ndani yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naamini hapo mmeelewa, sitaenda deep sana, lakini naamini kwamba unaweza ukafanya nadhiri bila wewe kuwa mnadhiri. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus. Amen. Somo langu la leo sijui kama nilisema, kichwa cha habari ni nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu.
Ndio.
This personality of the Holy Spirit ndio tunayoizungumzia sasa hivi. Amen.
Amen.
Tunakwenda kusoma Warumi, Romans 8 mstari wa 26 mpaka wa 27. Tuone Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anafanya vitu gani. Yeah, yes, Pastor.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijuaye nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona Roho Mtakatifu anatusaidia jinsi ya kuomba kwa sababu anajua udhaifu wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwamba kwa sababu anajua udhaifu wetu, alafu anajua siri za Mungu, yeye ndiye anaombea watakatifu isivyoweza kutamkwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapompa Yesu maisha yako, Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, ana cooperate na wewe unapokuwa unaomba.
Jesus.
Anakupeleka na kudirect kwenye maombi ya kimungu kwa sababu anajua shida zako. Anasema yeye huchunguza mioyo. Unajua ni wanadamu hatujui vitu vilivyoko ndani ya mioyo yetu mpaka tukipita kwenye situation mbalimbali. Na sio tu kwamba hatujui mambo yaliyo katika mioyo yetu, hatujui hata mambo yaliyokuwa katika mioyo ya watu wengine. Ndio maana kuna wazazi ambao anapigiwa simu mtoto wake amefanya kitu, anashangaa, huyo ni mtoto wangu kweli? Kwa nini? Kwa sababu kitu kilichokuwa ndani ya mtu mwingine moyoni kimefichwa, lakini Roho hutusaidia kuombea udhaifu tulio nao.
Ndio.
Kwa hiyo Mkristo hawezi kutembea bila Roho, kwa sababu ukitembea bila Roho somewhere utachoka.
Ndio.
Yeye ndio anakutia nguvu tena na tena. Kuchoka ni sehemu ya nature ya mwanadamu.
Ndio.
Kuchoka ni sehemu ya mwanadamu. Lakini tunapokuja kuwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema anatutia nguvu. Amen.
Amen.
Ukisoma katika 1 Corinthians mstari wa pili chapter 2 verse 10. Let's read that. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza, 1 Corinthians chapter 2 verse 10.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Vitu vyote vya kimungu tunavyovijua leo, Roho alitufunulia.
My God.
Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anajua siri za Mungu. Hakuna mhubiri yoyote anaweza kuhubiri akatoa siri za Mungu Roho asiwe amemwambia. Na wale wenye Roho tuna tabia ya kupenda wahubiri waliojawa na Roho Mtakatifu, kwa sababu wanaendelea kutufunulia siri za Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Vitu vya duniani tunavijua. Triki za duniani tunazijua. Na baba wa dunia hii ni shetani. Tunahitaji kujua zile siri zilizokuwa ndani ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus.
Asante Yesu.
Isaya 11 mstari wa 2 mpaka wa 3. Isaya 11 mstari wa 2 mpaka wa 3.
Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Bwana asifiwe sana.
Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hatahukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu rudisha ule mstari wa kwanza, mstari wa pili, I mean. Thank you. No, roho ya Bwana atakaa juu yake. Nani? Yesu. Roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo, wakati mwingine tunashindwa kumcha Bwana kwa sababu roho wa Mungu anakosekana ndani yetu.
Jesus.
Kuna kiwango cha kumcha Bwana cha kila mwanadamu.
Jesus.
Kila mwanadamu ana kiwango cha kumcha Bwana, kwa sababu tunamwogopa Mungu.
Ndio.
Ndio maana ukitaka kuanguka sema Mungu wangu we. Shida ikitoka, Mungu wangu we.
Jesus.
Kila mwanadamu ana percentage ya kumwogopa Mungu.
Ndio.
Lakini tunapokuongelea kuhusu kumcha Bwana ni kitu kingine Bwana.
Ha.
Kumcha Bwana kuna kitu kinakujilia.
Jesus.
Unamcha Bwana hata kama watu hawapo.
Hey, my
Unamcha Bwana hata kama wako hawakuoni. Unamcha Bwana kwa sababu unajua
God of mercy.
Mungu anakuona.
My God, my God, my God.
Hallelujah.
Jesus.
Unajua roho ya kumcha Bwana ilikuwa juu ya Joseph. Kwa hiyo pale Joseph alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa, na alikuwa amepewa kama mamlaka mahali pale, na alikuwa amependwa na bwana wake.
Ha. Na alikuwa mzuri.
Yule mke wa Potifa akamtamani Joseph, na alipotaka kulala naye Joseph akakimbia.
Aha. Come on. Come on.
Mke wa Potifa akabaki na shati.
Jesus.
Joseph alisema kitu kimoja, nitamtendeaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Kwa maana hakuna anayeniona, na nikisema nimelala na mke wa Potifa nitakuwa tajiri sana.
Jesus.
Nitakuwa tajiri na hakuna atakayejua.
Ndio.
Nitakula mali za mume wake. Nitakaa pale ambapo mume wake ndio anakaa. Lakini akasema nitamtendeaje Mungu dhambi kubwa namna hii? Kwa maana hiyo ninamcha Mungu, ninamwogopa Mungu. Roho Bwana yuko juu yangu, nina majukumu ya kimungu. Haleluya, somebody. Wakati mwingine unatakiwa kukumbuka majukumu ambayo Mungu amekupa
My Jesus. Tusaidie Yesu.
uweze kumcha Mungu.
Tusaidie Yesu.
Halafu napenda mstari wa pili, Pastor Donis.
Tusaidie Yesu.
Mstari wa tatu, please put for me. Huu mstari ndio sasa unaanza kumwaga manyanga.
Hallelujah. Come on.
Anakuambia na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake. Ni wangapi tumewahukumu watu kwa macho?
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumehukumu watu kwa kusikia.
Ndio. My God. Tusaidie Yesu.
Yesu, nilifika hapa nikatulia kwanza.
Ndio.
Tunahukumu watu kwa sensi zetu.
Ndio.
Wakiwa watu 20, 15, 30 wanasema kitu kuhusu mtu fulani, unaamini kwa sababu wamekaa na wewe, ina make sense.
My God, my God.
Ulienda shule, you use your logically.
Hey!
Do you know the works of the devil? Do you know how many people walikaa chini ili Yesu auawe na Yesu hakufanya jambo lolote? Kwa hiyo tuangalie tunapokuwa tunahukumu rando shana makatabahai.
Jesus.
Tunapokuwa tunahukumu, Biblia inasema kwamba wala hata hukumu kwa kufuata macho yake
My God, my God.
wala kufuata masikio yake.
Hallelujah.
Kwa maana alijua judgment yake yeye, uwezo wake wa kuhukumu, hawezi kuhukumu, anahukumu kupitia Mungu mwenyewe. Ile roho iliyo juu yake ilikuwa inaweza kumhukumu mwanadamu.
Jesus. Ah.
Roho Bwana alikuwa juu ya Solomon, roho ya hekima, kwa sababu alipewa roho ya hekima akiwa amelala.
Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Jesus.
Biblia inasema kwamba yule mama alipoletwa, kuna mama mmoja alienda kwa mfalme Akamwambia mfalme, mtoto wangu amekufa, lakini huyu amechukua mtoto wangu. Sikia roho ya hekima hiyo, amechukua mtoto wangu. Mfalme akasema, mlete huyo mtoto. Yule mtoto akaletwa pale. Mfalme akasema, naomba upanga.
Ah.
Usifanye mchezo. Kusikiliza kesi upande mmoja ni balaa.
Ah.
Ni balaa. Nakwambia ni balaa lisilokuwa na mwisho nakwambia. Ukisikiliza kesi upande mmoja, tena wale wanaonekana wana nguvu ni waongo. Waraboshaya. Ndio maana Biblia inasema kwamba naangalia moyo ulio mnyonge, wenye kutetemeka usikiapo neno langu. Hadaboshaya.
My God, my God, my God. Jesus.
Biblia inasema, akasema leta upanga.
Hey.
Upanga ukaletwa. Akasema kata mtoto huyo. Yule mama mmoja akasema, kateni. Mfalme akasema, wewe sio wa kwako.
Jesus.
Mwenye uchungu hawezi kusema kata. I'm telling you, mwenye uchungu wa kanisa hawezi kutaka kanisa life. Wewe unafanya mchezo. Ukiwa na mtoto wako, kuna mtu anaweza kumchezea mtoto wako. Unajua watu wanasemaga wenyewe wachungaji, nyie mpendeni tu Mungu.
Jesus.
Msijali hata kama mtu anaharibu kanisa.
That's good.
Kuna mtu anaweza kumchezea mtoto wako ukamwachia.
Acha hapo.
Kuna mtu anaweza kuja akamchezea mtoto wako ukamwachia. Bongo yako.
Ha ha.
Anything you may invest, huwezi kukubali ife hivi hivi.
Ndio.
Labda kama huja invest.
Jesus.
Ukiwa huja invest utakuwa unatoa mashauri ya ajabu ajabu.
My God.
Lakini ukiwa umeinvest utataka kuona mpaka single cent imeenda wapi.
Ha. Ndio. My God. Jesus.
Kama ulifunga na kuomba ukakaa na njaa,
Ha. Ha.
unafikiri unaweza ukaruhusu vitu vya ujinga ujinga?
Jesus.
Labda ukiwa ulikuwa ukai na njaa wewe, unakula chakula wakati wengine wanafunga.
Yeah, come on now. Yeah, Jesus. My God.
Roho ya kiburi, roho ya uasi.
My God. Jesus.
Kanisani wakiambiwa wafunge Jumatano, wewe unasema nitafunga Alhamisi, kwa lazima ni Ijumaa.
Ha. Jesus.
Yesu mwana wa Mungu.
Tatumaliza leo.
Yesu mwana wa Mungu.
Tusaidie Yesu.
Haleluya. Ukitaka kujua, Biblia inasema ukitaka kujua kanisani wanaokufuata na wale ambao wanajiona wako sawa na wewe, nina list ya vitu 30, haleluya, ambao vinanionyesha wale ambao hawamfuati Mungu kikweli kweli.
My God. My God, Jesus.
Hatuwezi kumdanganya Mungu. Hata watoto tunaowaongoza hawezi kutudanganya.
Ndio, come on.
Kwa sababu ukiona tu wote mnakusanyika, mtoto mmoja kila wakati anashinda chumbani, ujue tayari ameanza mahusiano huyo. Kama hana kitu cha sababu cha kumfanya kae kule.
Ndio. Hakai na ninyi.
Bwana aliniambia kitu kimoja. Unapokuwa na watu wanampenda Mungu na waongoza, alafu wengine hawaandiki notes, ndio kukuambia mimi nayajua hayo unayosema.
Jesus. Tusaidie Yesu now.
Sina haja ya kuandika.
Jesus.
Tena ningechukua kiti chako ningefanya zaidi yako.
My God.
Sasa kwa nini hukupewa?
Jesus.
Haleluya! Biblia inasema kwamba atajudge kutokana na roho anavyojudge, sio mwanadamu. Aren't you happy kwamba Mungu anapokuangalia sivyo wanadamu wanapokuangalia? Una furaha kiasi gani jinsi ambavyo Mungu anakuangalia sivyo wanavyokuangalia wanadamu? Haleluya. Mungu akikuangalia anaona chombo chake. Wengine wakikuangalia wanakuona mdhaifu. Bwana akikuangalia anakuona wewe ni general. You can do mighty things. Hallelujah. Through Christ that strengthens you. Lakini wengine wakikuangalia wanakudharau. Lakini Roho Mungu akisema yes,
It is yes. Glory to Jesus.
they will come, they will go, but he will fulfill his word.
Ndio.
Anasema mambo yote yatapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Araboshatarabahai. Tena kwenye kitabu cha Mathayo amesema ulimwengu na mambo yake yatapita na vitu vyake vitapita, lakini neno litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, hata nimetenda niliyokuwa makusudi ya neno lile.
Jesus. Ndio.
Hebu kumbuka ni mangapi Mungu amekwambia katika maisha yako, lazima yatatimia. Anafanya kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili yako wewe.
Jesus.
Haleluya. Anakupenda enough hata kwenye makosa yako huwa hangaiki nayo. Kuna mambo huwa yanatokea wema na wabaya. Ay, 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 ay.
Sitaki niende upande ule. Umewahi kumuona mtu ambaye hamchi Mungu afu ni tajiri? Pale kuna principles pale. Principle inafanya kazi kwa aliyeokoka na asiyeokoka. Biblia inasema katika kitabu cha Judges, ni mimi na create nini? Masikini na tajiri. My God, my God. I wonder why Mungu alifanya masikini. Najiuliza kwa nini Mungu aliwafanya watu kuwa masikini. Lakini anasema hao watu wawili wote ni yeye anawatawala. Lakini ukiangalia sana, anakwenda deep. Anasema wale niliowabariki sana, be careful. Unajiona umesimama, angalia usianguke. Na yule ambaye ameanguka atakuja kusimama. Niangukapo ninasimama tena. Nijapokuwa gizani, Bwana huwa nuru yangu. Haleluya, somebody. Leo ni kwako, kesho kwangu. Kwa sababu Biblia inasema yote yamefanywa na Mwokozi.
Jesus.
Ili mwanadamu amwogope Mungu, ili mwanadamu amheshimu Mungu, ili mwanadamu asijue kesho kinafuata kitu gani.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Ndo akaweka roho wake sasa. Roho wake ndo anakuwa anawaambia watu vitu. Roho wake ndo anakuwa anawatembelea manabii na kumwambia nenda kamwambia huyu hivi, nenda kamwambia yule vile. Kwa nini? Roho wa Mungu peke yake ndio anatawala dunia Bwana.
Ndio.
Kwa sababu yeye hatawali kwa terms. Hao wengine wanatawala for the season. Every president anakuwa na muda wake, na muda wake ukiishwa anaweza hata akaenda kwenda jela. Ni roho peke yake ambaye anatawala, na akisema kitu katika maisha yako anafanya. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hata hukumu kwa kuyasikia, kwa kuyafuata hayajuayo kwa kichwa, bali atahukumu kama vile ambavyo Roho anamwambia.
Jesus. Ndio.
Nakupenda Yesu, nakupenda sana.
Hallelujah.
Na furaha yake itakuwa kwenye kumcha Mungu. My God. Kumbe Roho ukiwa naye anakupa furaha kwenye kumcha Mungu Bwana.
Jesus.
Anakuwezesha, halafu ukiweza unasikia furaha. Lakini huyu Roho wa Mungu ni wa ajabu, ana emotions, ana feelings. Roho Mtakatifu ana feelings. Roho Mtakatifu anahuzunika. Biblia inasema msimuhuzunishe Roho. Kwa maana hiyo ana utashi wake, ana feelings zake. Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu tuendeni kusoma kitabu cha Ephesians. Hallelujah. Nafikiri tutaishia hapo. Glory to God. The book of Ephesians. Mstari wa 4, chapter 4 verse 27 mpaka 30. Ephesians 4. Thank you, Jesus. Chapter 27. No, sorry. Chapter 4 verse 27.
Wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali ufanye juhudi ukitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yako mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye katika yeye ndio mlitiwa muhuri. Wokovu wako wewe Mungu anauona through huo muhuri.
Jesus.
Biblia inasema Yesu atakaporudi hatakanyaga chini, atakuwa mawinguni, na wale wenye roho watamfuata.
Huh. Ndio. Come on.
Karabosha. Na wale wenye roho watafanya nini? Watamfuata. Ndo huo muhuri sasa. Unakuwa na muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho wa Mungu akishuka kuja kuchukua watu wake, ule muhuri ule inakuwa kama sumaku ya wewe kuchukuliwa na Bwana. Hallelujah. Glory to God.
God.
Kwa hiyo anasema msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Jesus. My God.
Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Ni wangapi wanamhitaji huyu Roho?
Jesus.
Hallelujah. Ni wangapi wanamhitaji huyu Roho? Hallelujah. Wakati mwingine Roho anaweza kukuembarrass. Kwa hiyo wale wasiopenda embarrassment, anaweza akapata shida kidogo na wewe. Wakati mwingine anaweza kufanya ukaanza kuongea vitu vijui.
Jesus.
Wakati mwingine anakuambia nenda kaseme na yule, umwambie hivi. Roho yako inasema
My God.
Akikasirika je? Roho anakuambia bwana nenda. Unasema Roho ana vitu fulani fulani ambavyo lazima ukubali uwe kama ili kuweza cooperate naye, kufanya naye kazi.
Mjinga mjinga. Ah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante Yesu. Glory to God. Nafikiri muda wangu umekwisha. Somo langu halijaisha, lakini muda wangu umekwisha.
Ndio.
Tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika kufanya vitu mbalimbali, sio tu vitu vya kiroho, hata vitu vya kimwili.
Ndio.
Biblia inasema kwamba kuna watu katika Biblia ule ustadi wao wa vitu, kuchonga vitu, kutengeneza meza, Roho wa Mungu alikuwa juu yao. Sio lazima uwe unafanya kazi ya Mungu kama kazi ya Mungu. Unaweza kuwa unafanya kazi hapo ulipo ni kazi ya Mungu, ingawaje unakata nyama. Uko kwenye kazi ya Mungu, kwa sababu hujui ni nani atapita kwenye njia yako umwambie jambo ambalo Mungu anataka kulisikia.
Ndio. Hey. Jesus.
Kwa hiyo wanaotaka kupaswa kuwa na Roho Mtakatifu sio tu wale ambao wako kanisani, hata wale ambao mnafanya kazi zingine, tunatakiwa kujawa na Roho ili kuweza kuitangaza njia ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu alipomjia Mika, hebu tufanye hili liwe andiko langu la mwisho. Mika mstari wa 3, chapter 3 verse 8. Micah. Hallelujah. Tuone huyu aliwezeshwaje na Mungu na alifanya nini.
Chapter.
3 verse 8. Hallelujah. Micah chapter 3 verse 8. Hallelujah. Asante Yesu.
Bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake.
Soma kwa Kiingereza, pastor.
But truly I am full of power by the Spirit of the Lord, and of judgment and of might, to declare unto Jacob his transgression and to Israel his sin.
Hivi mnajua kama Waisraeli ndio taifa takatifu? Huyu Mika anasema mimi hakika nimejawa kwa nguvu za Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uweza, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Wewe unaweza kuenda kumwambia mtu anayemjua Mungu dhambi yake?
Jesus.
Unaweza kwenda kuambia kundi la watu wanaomjua Mungu dhambi yao?
Huh?
Watu wa taifa la Bwana, watu waliokombolewa.
My Umejaa Roho.
Lazima uwe umefanya nini? Umejawa Roho.
My God, Jesus.
How many of us tunajaribu kuhubiri lakini hatujajawa na Roho? Kwa hiyo watu wanakuwa wako convicted.
Wengi sana.
Kwa sababu the power that works within you when you preach the gospel unaleta conviction kwa wale unaosema nao.
Jesus. Ndio. My Jesus.
Anasema bali mimi hakika nimejaa na nguvu za Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uweza, niihubiri Yakobo kosa lao, and to Israel to his sin. Transgression, dhambi unaokuwa unaifanya huku unajua kama ni dhambi.
Jesus.
Kuna dhambi unaweza kuwa unafanya na usijue kama ni dhambi, kwa sababu haijawa reveal, kwa haijafunuliwa. Kuna vitu vingi katika mila zetu ni dhambi, lakini kwa sababu tumezaliwa humu hujui. Mpaka unapomsogelea Mungu, unamsogelea Mungu ndo anaanza kukuambia mwisho wa mwaka usio unaenda kule kwenye matambiko.
Ndio.
Yale matambiko ni dhambi.
My God.
Lakini kuna zile dhambi ambazo unafanya unajua kama unafanya.
Jesus.
Ndio yeye anasema Bwana amemuita kuwakumbusha Israeli kwamba msifanye hivyo.
Jesus.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu asubuhi ya leo.
Ndio.
Naomba tusimame. Haleluya. Asante Yesu. Asante Roho wa Bwana. Asante Mungu mwema. Asante Mwokozi. Roho Mtakatifu wa Bwana karibu juu yetu sasa.
Kwa jina la Yesu.
Baba, ukatutakase kwa damu yako. Hata zile dhambi ambazo tunajua kama ni dhambi tunaendelea kuzitenda. Tulipo neglect the time to read your word, tukatembea katika njia zisizokupendeza wewe Bwana. Tunaomba utusamee, cleanse our transgression, O God. Our iniquities, O God. Kila mtu afungue midomo yake aanze kumuomba Mungu masamaha. Fungua midomo yako, anza kumuomba Mungu akutakase. Ututakase Baba yetu. Ututakase Mungu wetu. Ututakase Mwokozi wetu. Wewe ni kimbilio letu na uzima wetu. Tuoshe kwa damu yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuhitaji wewe asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu wa Bwana. Chukua nafasi ndani yetu katika jina la Yesu. Haribu kazi za shetani katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Hebu tunifuate haya maneno. Baba, katika jina la Yesu, tunajisogeza mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu, Tunajisogeza mbele zako.
Tumesikia maneno yako, ya kwamba hatuwezi kufanya vyako
Tumesikia maneno yako ya kwamba hatuwezi kufanya vyako bila huyu Roho Mtakatifu.
bila huyu Roho Mtakatifu. Na wakati mwingine tumemhuzunisha,
Na wakati mwingine tumemhuzunisha, hasemi na sisi tena.
hasemi na sisi tena, Lakini mchana wa leo, tunaomba ututakase, tunaomba utusamehe, Tunamkaribisha Roho ndani yetu tena.
Lakini mchana wa leo tunaomba ututakase, tunaomba utusamehe. Tunamkaribisha Roho ndani yetu tena.
Roho, anza kusema na sisi tena.
Roho aweze kusema na sisi tena.
Anza kutufundisha tena.
Anza kutufundisha tena.
Anza kutuhuisha tena.
Anza kutuhuisha tena.
Tupe kiu ya neno lako tena.
Tupe kiu ya neno lako tena.
Tupe kiu ya kuomba tena.
Tupe kiu ya kuomba tena.
Ondoa ukame ndani yetu.
Ondoa ukame ndani yetu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Karibu Roho Bwana.
Karibu Roho wa Bwana.
Fanya kazi ya upya ndani yetu.
Fanya kazi upya Ndani yetu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunakupokea tena wewe.
Tunakupokea tena wewe.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Ukafanya upya ndani yetu.
Ukafanya upya ndani yetu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunaomba na kushukuru.
Tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Amen. Pastor atakwenda kutuombea wote kwa ujumla ili Roho wa Mungu aweze kukaa juu yetu na ndani yetu kwa jina la Yesu. Amen.
Nataka tufanye kitu kimoja. Katika maneno ambayo pastor amezungumza ni ule uwezo Roho Mtakatifu anao wa kujua ya moyoni, wa kujua ya sirini yaliyojificha. Wengi hapa ndani hatujui kesho kuna nini. Mama mmoja tunayemfahamu akiwa anahisi lakini hana uhakika, asijue ya kwamba mtoto wake atadanganywa na vijana afu ataishia kwenda jela. Akaomba sana asijue ni nini kitatokea. Yale maombi yalikuja kusaidia kumwezesha huyu mama kuweka rehema za Bwana juu ya mtoto wake alipokuwa amekamatwa. Ikatokea kweli mtoto akadanganywa na vijana, wakaenda mahali wakamdanganya, akaishia kukamatwa. Lakini maombi ya huyu Mama yakamsaidia mtoto akatolewa jela. Tumekaa hapa, tumesimama hapa, wengine tuna watoto, tunawaona ni wazuri, tunawaona ni malaika, tusijue ya kwamba shetani mshtaki wetu Ibilisi kama simba ungurumaye anatafuta tafuta mtu wa mmeze, anatafuta tafuta ndoa avunje, anatafuta tafuta mwili wako aweke ugonjwa. Lakini tunaye Mungu mwenye rehema. Nataka tujae Roho wa Bwana, ili wakati mwingine unaomba, unafunika familia yako, unajifunika na damu ya Yesu, unajifunika, unaiombea kazi yako, unaombea afya yako, Mungu aweze kukulinda. Juzi nilikuwa naangalia taarifa habari, baba mmoja aligongwa na gari pembeni ya hospitali. Pembeni ya hospitali, emergency room, aligongwa na gari akafa. Alikwenda hospitali asijue ya kwamba hapo emergency room ndio itakuwa siku ya mwisho wake wa kuishi. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Mahali pengine kuomba kwa bidii mpaka Roho akuwezeshe kuomba ambavyo sio ya kawaida ya mwanadamu. Nataka uinue mikono yako juu, kila mmoja. Inua mikono yako juu. Everybody lift up your hands. Lift up your hands. I want you to pay attention to this today as if tomorrow is not yours. I want you to pay attention to this today as if tomorrow is not yours. You don't know what tomorrow is. You don't know what next week is. As a matter of fact, you don't know what next month is. As a matter of fact, you don't know how this year is going to end. Haujui huu mwaka utaishije. Hujui huu mwaka kama utaumaliza. Lakini yupo Mungu anayetuwezesha. Funika macho yako ukiwa umeinua mikono yako juu. Funika macho yako ukiwa umeinua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, tunakisogelea kiti chako cha rehema katika jina la Yesu. Wewe ni mwema. Maandiko yanasema niiteni nami nitaitika, nitawaonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Ni wewe peke yako unaweza kutuonesha tusiyoyajua kesho. Kwa jina la Yesu, ni wewe peke yako unaweza kutuonesha tusiyoyajua katika jina la Yesu. Mikono yetu tumeinua, tumeinua mikono yetu. Roho wa Bwana shuka juu yetu, Roho wa Bwana shuka juu yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jaa ndani yetu katika jina la Yesu. Tuwezeshe kuona, tuwezeshe kusimama, tuwezeshe kutembea, tuwezeshe kuomba katika jina la Yesu. Tufufue tuliopoa kiroho, tufufue tuliopoa kiroho, tufufue tusiofunga. Wengine hatufungi tena, wengine hatufungi tena. Baba, tuwezeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto. Tusaidie kwa jina la Yesu. Tunafukuza mapepo, tunafukuza mapepo na uchawi na ulozi unaofanyika kututia usingizi, kutuzubaisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu,
Tabia zilizoingia kwa waume zetu, tabia zilizoingia kwa wake zetu, tabia zilizoingia kwa watoto wetu, kwa jina la Yesu, zisizokupendeza wewe, tabia zisizokupendeza wewe, tunaziondoa kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto.
jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Damu ya Yesu tusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Koya banda dabaya sela banda dabaya. Fungwa lile tumbo lililofungwa katika jina la Yesu.
Korukoshi Kereboroshi Korobondorosi Kerebende Shokondo Semando
Fungwa lile tumbo lililofungwa yamkini na uchawi, yamkini na ulozi, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, fungua lile tumbo katika jina la Yesu. Yule mama apate ujauzito kwa jina la Yesu. Fungua lile tumbo kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu na moto. Roho Mtakatifu ingia, geuza mapinduzi, geuza mambo, geuza mambo, ng'oa uchawi, ng'oa ulozi, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa maneno mabaya kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguka katika jina la Yesu.
Namwombea yule baba asiyepata kazi nzuri, mpe kazi nzuri kwa jina la Yesu.
Ora kelebe ora rondo robo saka rondo robo korabase
Favor, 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 In the name of Jesus. Favor in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu karosha rando shekas robosa.
Baba, linda watoto wetu, wajaze roho.
Damu ya Yesu na kwa moto funika watoto.
Linda watoto wetu, waanze kukuogopa tena, waanze kukuogopa tena.
Ndio Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Saidia watoto wetu, wameingiwa na roho ya Umarekani wa kudharau neno.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu,
Baba, kwa jina la Yesu, wafungue, wasaidie, wafungue ufahamu wao katika jina la Yesu.
ndio Bwana, la Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio
Tunakupenda, tunakushukuru Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja sema amen.
Amen.
Mpigie Mungu makofi na vigelegele, mpigie makofi na vigelegele, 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 vigelegele. Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah.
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 Tumefikia mwisho wa ibada yetu. Tunakushukuru sana kwa kuwepo hapa leo. Hili neno ukienda nyumbani, nenda kwenye Facebook Live ya leo, lisikie tena na tena na tena na tena. Ikiwezekana sikiliza mara mbili kwa siku, ikiwezekana sikiliza mara moja kwa siku, siku zote sita. Jumatatu, Jumanne, li neno likikuingia vizuri tukalifanyia kazi, hili neno likituingia vizuri tukalifanyia kazi, kuna mambo tutaepuka tusiyoyajua, maana Roho wa Bwana atajaa ndani yetu. Tutaanza kujua yaliyojificha sirini. Hata uchawi uliofanyika hatujui, uchawi uliofanyika hatujui, tutaanza kufunuliwa nani na wapi una uchawi. Yamkini kuna mtoto wangu anasumbuliwa, kumbe anasumbuliwa na uchawi kutoka mahali fulani. Tutaanza kuomba kuliko mwanzoni. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, tunakushukuru sana kwa siku ya leo na ibada ya leo, na waweka mikononi mwako watoto wako Bwana. Tunapoondoka hapa leo, katika jina la Yesu, watangulie kama moto, watangulie kama fimbo, watangulie kama taa, ukawaongoze, ukawaangaze, ukawalinde, ukawatunze, ukawashike, ukawabariki Baba, kwa jina la Yesu, ukawalinde na mabaya wasioyajua. Neema yako iwe juu yako, upendo wao uwe juu yao Bwana, kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja mwenye mdomo sema amen, sema haleluya kwa sauti, sema amen, sema haleluya. Pigie Mungu makofi. Unaweza kukaa. Asanteni watu wa Facebook, tunaweza kukaa. Asanteni watu wa Facebook kwa kujiunga nasi leo. Mungu awabariki sana. Usiache kuendelea kutufuatia katika Facebook Live, hata vipindi vingine. Rudi ukaangalie masomo haya, rudi ukajifunze neno hili tena, litakutia nguvu katika maisha yako. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Bye bye.